Kawaida.
Ah, naona umetulia baba.
Tulia
Ah, kama ndo hivyo.
na kumshwarika mwanangu, mawazo ni
Eh?
Kazi hamna.
kazi hamna kweli babu. Kwa sababu gani? Sisi tumetoka huko home saizi tukaona hatuna la kufanya, tukaona tujitukae mtengo tu maskani hapa tudiscuss ile fresh tu.
Kweli.
Liza ile issue nilokuambia tufanye tuifanye mwanangu. Kwa sababu gani? Mimi sina hela, wewe huna hela, na nimeleta mshikaji huyo hapo, ile kazi anaiweza. Kwa hiyo tukishirikiana tunaweza kuunganisha nguvu. Hujui kwa mashirikiano ni nguvu.
Ni ishu gani hiyo? Niambie mwanangu, mimi ni binadamu, wajua kuna kuhafilika.
Sawa, kuhaflika iko, lakini sio hivyo mwanangu. Tumeshapanga uzuri tokea juzi mwanangu kuhusu kile kitu, tuenzetu tukakifanyia mpango yule mdudu. Mimi tayari nimeshapata mteja, tukamchukue tukamuuze freshi. Unajua maisha saizi mdogo wangu ni magumu sana, kukaa kaa nyumbani tu saizi ukapakata matako. Ah, hakukaliki babu, tufanye tuchakarike tupate hela. Hiyo ndio hivyo mbaba.
Dedi, sikiliza. Maneno yote Kishuke kashamaliza, kwa ndo hivyo ba.
Kwa hiyo tunaanza muda gani? Nataka mimi nitoke
Kutoka sisi ndo tumetoka huko tumekufuata we mbaba. Ndo muda au hii ndo mida mwanangu, mimi ndo mida ya kazi. Haiwezekani tukakaa maskani tu saizi. Kwa hiyo twenzetuni mwanangu tukapange mbele, huu si muda wa kukaa maskani. Mwanangu, yule mdudu yani pale pale hata kila siku anapofungwa ndo pale pale. Hajawahi pale pale, hajawahi kuondoka.
pale pale.
Pale pale.
Oya, subiri subiri.
Haya vipi mwanangu, kuna tatizo gani?
Kuna vipi mwanangu?
Tusubiri nini na tushapanga yote maskani?
Sikiliza Kishuke, mambo kama haya hahitaji haraka. Halafu pengine tusiongeeni njiani, pengine pana mtu mwingine anatusikiliza je ba.
Mwanangu, maneno haya hapo ni kweli unaongea.
Maneno unaosema ni kweli, lakini tusiongeeni hapa njia, hapa ni njiani na halafu tusiongee tukiwa tumesimama, twenzetuni mbele viongozi. Mwanangu.
Basi Kishuke, Kishuke.
Toni.
Oya sikilizani mwanangu. Kuna kitu nimewaza mwanangu, nataka nikwambie mwanangu. Hichi kitu tushakifanya miaka mingi sana. Hatujawahi kuiona athari yake. Lakini siku moja tu ndo tutakuja iona athari yake. Mimi nawashauri kama washikaji wenzangu, ili si jambo zuri alo tusendeni. Hivi juzi kati mwenzetu pale karibuni amebwa mechi pale kwa kesi hiyo ya kuiba ng'ombe. Alo, huu mchezo si mzuri mwanangu, washikaji wenzangu, huu mchezo si mzuri. Yaani mimi kama mimi siendi. Kwa hiyo anayeenda fresh nendani, mimi siendi.
Oya, kama unakwenda we nenda, sasa twende zetu.
Au si?
Sikiliza. Wewe ukimwona Kishuke kankata dili, ujue kwamba yeye twenda kamatwa.
Na we kushamfuata Kishuke.
Mimi kwa huko sendi tena, nenda pekeo. Mimi sendi tena. Lakini hii sio kazi nzuri. Mimi namfuata Kishuke.
Mimi nadhani kujanitoa kule Kishuke kankujanitoa nyumbani. Mimi nadhani kuna kazi ngalau ya 250,000. Mimi nina madeni chungu nzima huko nyumbani. Mbona sijawahi kuwafanyia hivyo? Eh? Mnanighairishia safari zangu nyingi nyie. Wewe mfuata mfuate mbwa mwizi huo.
Namfuata.